Unajua mpira wetu hauhitaji VAR.
Tena.
Tunahitaji kwanza kuwa na uamuzi bora na waadilifu kama ambavyo Edo ametoka kuzungumza. Kwa sababu anaenda kutafsiri. Unajua VAR msaada wake mkubwa ni kuona tukio zaidi ya mara moja. Tunaamini mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wenye kasi kubwa na kuna namna mwamuzi anakosa nafasi ya kwenda kutafsiri tukio. Lakini sisi tuna makosa bado ya kibinadamu mengi. Tuna makosa ya kubalance kwa kiasi kikubwa. Tuna uoga na siasa kubwa za Simba na Yanga ambazo zimeingia kwa baadhi ya waamuzi tuliokuwa nao. Kwa hiyo hata ikitokeza kuna tukio mwamuzi, kwa sababu yako baadhi ya matukio tunayaona uwanjani linafanyika mbele ya mwamuzi, lakini mwamuzi hakuna chochote ambacho anakichukua. Huyu tafsiri yake ni nini? Hata akipata nafasi ya kuona tukio mara mbili, mara tatu, mara nne, bado maamuzi yake yatakuwa yale yale.
Itakuwa ni shida.
Lakini cha pili, kwenye VAR tumeona, na hasa barani Afrika, kuna tukio linatokea ambalo hata wachezaji wanaweza wakajaribu kumweleza mwamuzi aende akalitazame, na mwamuzi hataki kwenda kulitazama. Sawa. Tumewahi kuona VAR ambazo zimezimika. Yaani zipo lakini zimezimwa. Yaani ni ile VAR za funika kombe mwanaharamu apite. Kwa sababu VAR pamoja na yote bado itamtegemea mwanadamu huyo mwenye makosa ya kibinadamu kwenda kuamua. Maana yake lazima tuwe na waamuzi walio bora, walio waadilifu, then VAR itakuja kusaidia. Ndio maana inaitwa video assistant referee.
Na ndio maana hata hapa katika binadamu wa kawaida unazipendelea zaidi timu kubwa Simba na Yanga.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.